Alright, asante sana mpenzi mtazamaji popote pale ulipo. Nipo katika hoteli inayotambulika kama Wananchi Ganjoni Mombasa. Napata kile ambacho kinaitwa chamcha. Na kama kawaida hii ni GumzoKitaratibu, niite Kaka Fredi, kijana mpole anayependa wote kwa sawa. Na mgeni wetu wa leo anatambulika kama Salma Idd. Salma Idd is a member of UNHCR, is an alumni JKUAT and a scholar. Ni scholar wa maths and computer science. Kwa hivyo nitakuwa nikiungana naye wakati usombali, nitampigia simu alafu tutakuwa tukizungumza aweze kutuelezea zaidi kisa ambacho kimeweza kutokea pale Tanzania. Tumekuwa na mwanamuziki anayetambulika kama Shilole na akaweza kuwa ina conflict na bwanake. Kwa hivyo wakati wote ule tutakuwa tukiweza kuungana naye kwa njia ya simu aweze kutuelezea zaidi vile ambavyo mambo yamekuwa, aweze kutuelezea haswa mtazamo wake ni upi ama pengine maoni yake ni yapi kutokana na kile kisa ambacho kimeweza kutokea pale Tanzania. So stay locked in here, this GumzoKitaratibu. My name is Kaka Fredi, na wakati wote nitakuwa nikimpata kwa njia ya simu aweze kutupatia maoni yako. Sente mbali. Pengine uregelee hapo kwa miaka, una deal na watoto kutoka miaka mingapi kwenda mingapi?
Kutoka age 5 to 13. Yes.
Na kuna mtu pengine anauliza UNHCR kando na watoto, kwa sababu hicho ni kile kitengo ambacho pengine una deal nacho, ama hiyo ni ile department ambayo upo, nini haswa chengine UNHCR ina deal nacho pengine?
It deals with refugees, mostly it's a refugee union, eh?
Okay.
It's a United Nations of Human and Refugees camp. Eh?
Okay.
So most of the time, there are different departments. There are those who are dealing with the young, the sick, education system, and everything else, nutrition and diets and all that.
Yeah. Yeah.
So for me, I'm in the section of children.
Yeah. Yeah. Okay.
Yes.
Asante sana. Na tukiwa na mazungumzo hapo juzi ukakuwa ukinigusia kuwa wewe you are a scholar in maths and the computer science, right?
Yes, I am.
Pengine ulitujulisha ulisomea wapi na so nini hacho kilikusukuma wewe ufanye maths and computer science, kwa sababu kuna baadhi ya wanadada ama pengine kuna baadhi ya mabinti ambao wanahisi kuwa pengine that is made for men. Kuna watu wanahisi kuwa there are some of the careers that are made for men. What made you actually make a move to pursue maths and computer science and chochea hicho kitu katika mioyo ya mabinti ambao wako nje pale na wanahisi kuwa that is made for men. Challenge them kwa dakika moja tu.
Nilisomea JKUAT, Juja campus, the main campus. Na sana sana kile ambacho kilinivutia kufanya ile course ni kuwa mimi mwenyewe napenda hesabu.
Yeah.
Kisha, as you know, I'm born and bred in Mombasa. Kwa hivyo wengi pale wana ile idea wasichana na wanawake wanafaa kufanya careers kama si walimu ni udaktari.
Yeah, kweli.
So nikaona basi let me do what I really love.
Yeah.
Na kabisa kabisa hesabu naipenda kutoka nikiwa mdogo.
Yeah.
So I decided to pursue and add computer science as a top up because pia napenda mambo na IT na hiyo mambo yote.
Yeah.
Aha.
Na tukirejelea hapo, maanake umegusa kitu, umegusia tu kusema, ukasema kuwa wewe ni mzaliwa pwani. Kumekuwa na yani, kumekuwa na hiki kitu cha wengi wa vijana kutoka mkoa wa Pwani ama wengi wa vijana katika pwani ya Mombasa, kumekuwa na hili swala la wao kujiingiza katika swala la mihadarati. Pengine nini hasa kinachangia baadhi ya vijana kujiingiza katika mambo kama yale, na unahisi kuwa suluhisho ni gani, ama kipi kile ambacho pengine watu wanaweza wakafanya kuhakikisha kuwa watu wameweza ama vijana wameweza kujihusisha kwa mambo mengine kando na mihadarati, kwa sababu kile ni kitu ambacho kinaweza kuweka chini ndoto za wengi, ama kile ni kitu ambacho kinafanya baadhi yao kujiingiza hata kwa masuala kama wizi, baadhi ya mambo mengine ambayo si sawa.
Naam.
Unahisi kipi kile ambacho unaweza ukawaambia, ama nini hasa chachangia na unaweza ukawaambia nini?
Cha kwanza nitasema ambacho kinachangia sana ni kuwa hiyo mihadarati inapatikana very easily.
Mm.
Ukitoka kona moja mpaka kona nyingine, ukitaka hii utaipata, ukitaka bangi utaipata, ukitaka unga utaupata.
Mm. Mhm.
Very easy. So cha kwanza ambacho kinachangia is very very easy to find the drugs at any point you want it.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu exposure, ukishamuonyesha mtoto wako kidogo kidogo, anaona yeye basi ni sawa, kuvuta ni sawa, basi nikifanya hivi bado ni sawa, ona.
Mm. Mhm. Mhm.
Alafu the main issue that is affecting not only but generally nchi nzima ni kuwa ukosefu wa kazi.
Mm.
Umesoma, umepata degree yako, basi umetembea mwaka mmoja miwili, hujapata kazi.
Yeah. Mm. Mm. Mhm.
Kila mtu auliza ulisoma, hujapata kazi, mbona nini? Maswali, pressure, basi oh, na wapi ukienda uvute ile bangi moja, basi akili zako zimetulia, basi inakuwa kama kawaida tu.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Ha?
Mm. Naelewa.
Yes.
Mm. Okay, asante sana. Na hivi kabla pengine nikuachilie, kuna kisa ambacho tumeweza kushuhudia pale Tanzania. Kuna msanii anayetambulika kama Shilole, na ni kitu ambacho kimeshuhudiwa hivi majuzi, bwanake kuweza kumpiga kutokana pengine na mizozo ambayo amekuwa nayo ya kinyumba. Pengine nikuulize tu kwa kifupi, maanake wewe naelewa wewe unatoka katika dini ya Kiislamu, sio?
Naam. Naam.
Na baadhi ya mambo kama yale, you do not actually like encourage that.
Haiko encourage kabisa, hiyo ni haramu.
Exactly. So pengine kwa kifupi tu nikuulize, mtazamo wako ni upi?
Naam.
Yaani lile swala walichukulia vipi? Mtazamo wako ni upi kutokana na hicho kisa? Mtu kumpiga bibi yake, hata kama pengine kuna jambo ambalo limetukia, ama pengine hata kama amekukosea, wahisi yani wewe mtazamo wako ni upi kutokana na ile swala?
Personally me, on my view, naona kuwa hautatatua lolote kwa vita.
Mhm.
It's more amicable kusikizana, kuzungumza nyinyi wenyewe, na mkishindwa a third party mnaweza mwalika wasaidie, na ikishindikana kabisa, basi kuachana pia ni option badala ya kumpiga mwenzako na kumtia alama na kumuumiza.
Mhm. Kweli. Mhm. Mhm. Yeah.
Naam,
Okay, asante sana Salma Idd na kutakia kila laheri katika yote yale ambayo unafanya,
tunashukuru.
na asante sana kwa kuchukua muda wako of course kuweza kuniengage katika haya makala,
Asante sana kwa kuni host sana.
na kipindi chengine nikipata nafasi kama hii na kukiibuka swala ambalo nitahisi kuwa pengine mchango wako ni muhimu, nitaweza kukufikia, ama nikihisi kana kwamba nakuhitaji mahali pamoja au pengine nitaweza kukufikia na kuweza kukuhusisha.
Nitashukuru sana.
Kwa hivyo nimeshukuru sana, Mungu akubariki na uwe na siku njema.
Asante. Amin, nakubariki sote.
Okay, asante. Alright, asante sana mpenzi mtazamaji popote pale ulipo. Makala ni GumzoKitaratibu. Jina langu ni Kaka Fredi, kijana mpole anajaribu kupenda wote kwa sawa. Ni kile ambacho tunaita kuwa wazo lake Salma Idd kutokana na kisa ambacho kimeweza kutoka pale Tanzania, mambo mengine yale ambayo tumeweza kuzungumzia hapo awali. Kwa hivyo tenda pale katika mtandao wangu wa YouTube, subscribe for more of these episodes and remember to leave a comment. Hicho huwa ni kitu ambacho kina encourage sana sana sana. Kwa hivyo usije ukaenda mbali, mengi ya yale ambayo tumefanya na kile ambacho nimefanya hivi leo nitazidi kukuletea. Usije ukaenda mbali, zidi kuungana nami, tupo Wananchi Hotel kwa chakula kitamu zaidi. If you want sima na liver, utake kuku kienyeji, pengine kwa wale ambao huwa wanapata kinywaji, vitu tofauti tofauti tu utapata Wananchi Hotel Ganjoni Mombasa, ukitoka pale CMC.